Kuna vita ya maneno ambayo imekuwa ikiendelea Twitter kati ya BURNA BOY na SHO MADJOZI, msanii kutoka South Africa. By the way, unafahamu nilifanya interview na SHO MADJOZI hapa, miongoni mwa wasanii ambao wanazungumza Kiswahili lakini ni wa South Africa, na hata nyimbo zake vile vile amekuwa akipenda sana kutumia lugha ya Kiswahili. Na hii ni kwa sababu alishawahi kukaa Tanzania, baba yake alifanya kazi hapa, so alijifunza vizuri sana Kiswahili na yeye ni mpenzi mkubwa ama ni mtu ambaye anaipenda sana Tanzania. Sasa kabla sijakuambia sababu ambayo imepelekea waanze kurushiana maneno Twitter, ni kufahamishe kwamba kuna rapper na mwimbaji ambaye anaitwa Stormzy. Huyu jamaa anatokea huko nchini Uingereza na alishawahi kufanya wimbo ambao unaitwa Own It, wimbo ambao alimshirikisha BURNA BOY pamoja na Ed Sheeran. Wimbo ulitoka tarehe 22 mwezi Novemba mwaka jana, kwa maana 2019, na mpaka sasa hivi kwenye mtandao wa YouTube una zaidi ya views milioni 44. And by the way, kama ulishawahi kuisikia ngoma hii utakubaliana na mimi kwamba ni moja ya ngoma kali sana. Kama hujaisikiliza basi chukua time yako kwenda kusikiliza kile ambacho Stormzy alikifanya akiwashirikisha BURNA BOY pamoja na Ed Sheeran. Sasa sababu kubwa ambayo imepelekea BURNA BOY na SHO MADJOZI waanze kushambuliana huko Twitter ni baada ya SHO MADJOZI kuamua kufanya remix ya wimbo huu Own It, na kwa bahati mbaya wimbo huu kwa maana ya remix ikaondolewa YouTube. Sasa baada ya kuondolewa, SHO MADJOZI akaja Twitter kulalamika, akimlalamikia BURNA BOY kwamba amefanya figisu kwa kumwambia Stormzy na timu yake waifute remix hii, kwa sababu unafahamu Stormzy yeye ndo mmiliki, ndo mwenye wimbo, unaona. So hata kama ukifanya remix bado yeye atakuwa na mamlaka na hiyo kazi. Sasa kilichotokea ni kwamba SHO MADJOZI akaenda Twitter na akatweet tu kwa kuandika kwamba "For those asking where the Own It remix is, after I got nominated alongside him for BET Best International Act, BURNA BOY asked the Stormzy's team to take down the song immediately." Akaweka na emoji ya kucheka. Sasa anachokimaanisha hapa SHO MADJOZI ni kwamba kwa wale wote ambao wanaiulizia Own It remix ni kwamba baada ya mimi kuwa nominated na BURNA BOY kwenye kipengele kimoja kupitia tuzo za BET, kipengele ambacho ni cha Best International Act, BURNA BOY amewataka Stormzy na timu yake kuifuta remix hii mara moja. Sasa unaelewa kwamba kwenye tuzo za BET za msimu huu kwenye kipengele cha Best International Act, wasanii ambao wamekuwa nominated kutoka Afrika kuna BURNA BOY, yupo SHO MADJOZI vile vile, lakini kuna Innoss'B na Stormzy naye kutoka Uingereza amekuwa nominated kwenye kipengele hiki. Sasa hapa SHO MADJOZI anamtupia lawama BURNA BOY kwamba ameongea na Stormzy pamoja na timu yake waifute remix hii, na kwa tafsiri hii SHO MADJOZI anataka kusema kwamba BURNA BOY ni kama anamuonea wivu hivi ama anataka kumfanyia figisu ili asiwe kikwazo kwenye tuzo hizi za BET, kwa sababu wote wanagombania kwenye kipengele kimoja, au sio? Sasa BURNA BOY baada ya kushambuliwa hivyo akaja kujibu hii tweet ya SHO MADJOZI, na BURNA BOY ameandika, "Own It is not my song if my voice is on it. However, it should have been properly cleared. If the remix wasn't cleared with the label, Atlantic US automatically get flagged. Nothing to do with me personally or any award. Always best to reach out professionally. Congrats on BETs." Sasa anachokimaanisha hapa BURNA BOY ni kwamba Own It sio wimbo wangu mimi, hata kama sauti yangu imesikika humo, ilipitishwa na lebo ambayo inaitwa Atlantic US, na kama remix haikupitishwa na lebo husika, basi inaondolewa moja kwa moja. Mimi sihusiki na chochote wala tuzo. Mara zote ni vizuri kufanya kitaaluma. Hongera kwa BET. Sasa kwa hiki ambacho anakiandika BURNA BOY hapa, anataka kumaanisha kwamba SHO MADJOZI hajafanya mambo kiprofessional ama hajafanya kazi kwa kutumia taaluma, na ndio maana amefanya vitu kienyeji yenyeji. That's why remix hii imeweza kuondolewa kwa sababu tu lebo husika haiitambui. Kwa hiki ambacho, I mean, kwa mujibu wa hiki ambacho BURNA BOY amekitweet. Na mwishoni hapa BURNA BOY anampongeza SHO MADJOZI kwa kuwa nominated kwenye tuzo za BET. Kama nilivyokuambia, wote hawa wanagombania kipengele kimoja cha Best International Act. Na baada ya hapo BURNA BOY akaja kuongeza tweet nyingine ambayo inasomeka, "Oh, and congrats to my brothers for life, Dave, Haas and Stormzy, who I have made legendary music with. We are all nominees in the same category, but unity will always be real win for us." So akimaanisha tu hapa kwamba anawapongeza Dave, Haas pamoja na Stormzy kwa kuwa nominated kwenye tuzo hizi za BET, na wote wamekuwa nominated kwenye kipengele kimoja, kwa maana ya BURNA BOY, Dave Has pamoja na Stormzy. Na hapa chini anamalizia kwa kusema kwamba umoja wetu ndio ushindi wetu. Sasa baada ya BURNA BOY kujitetea akisema kwamba yeye hahusiki na chochote kile na kumuona kama SHO MADJOZI anafanya vitu kienyeji, hatumii taaluma, hafanyi vitu kiprofessional, SHO MADJOZI amekuja kumjibu kwa kuandika tu, "To believe this, I would have to believe that 1. The song got automatically flagged a month late by coincidence. 2. When they said you wanted it down, they meant your label. 3. A big international label would release a song without clearing it. It's a lot, Burna. Let's keep it honey." Akimaanisha kwamba kuamini hili unataka niamini kwamba moja, wimbo ulifutwa moja kwa moja kwa bahati mbaya. Mbili, wanaposema uliutaka ufutwe walimaanisha lebo yako. Tatu, lebo kubwa ya kimataifa inawezaje kuachia wimbo bila kuupitisha? Kuna mengi bana, unaona, tuwe tu wa kweli. So unaona kabisa hapa SHO MADJOZI anaendelea kusimamia msimamo wake kwamba BURNA BOY ni kama anataka kuleta ujanja ujanja tu kulikwepa hili, lakini kiuhalisia anaona kabisa BURNA BOY ndiye mtu ambaye amehusika kwenye hizi figisu, akitaka tu kumbania SHO MADJOZI. Na kikubwa ambacho Shoma anakiona hapa ni kuhusiana na hizi tuzo za BET ambazo wote wako nominated kwenye kipengele kimoja cha Best International Act. Sasa nilikuwa napitia mpaka comments hapa, watu wengi wamechukizwa sana na hiki kitu ambacho amekiandika, amini amekifanya BURNA BOY, amini shutuma hizi, kwa sababu hatuwezi kusema amekifanya kama yeye mwenyewe anakana na SHO MADJOZI anaendelea kumshutumu ama kumtuhumu. Hii ni tweet ambayo imepata reaction kubwa sana. Huyu ameandika, "Stormzy was also nominated in the same category. You were just chasing clout. Do you think you are on the same level as Burna with one hit song?" So huyu anamwattack SHO MADJOZI hapa na ni raia wa Nigeria, anaitwa Will Ego. Huyu mwingine South Africa anasema, "I do hate BURNA BOY. He's always selfish and I know he did this. Stop playing us low." Huyu mwingine anaitwa Wise ameandika, "It's obviously BURNA BOY is always jealous of others and want to shine alone. Look how he got jealous of Davido for no reason." So anamaanisha kwamba ni kawaida kwamba BURNA BOY ni mtu mwenye wivu sana, anataka tu yeye awe ana shine peke yake. Angalia kipindi ambapo alikuwa anamletea wivu Davido bila sababu yoyote. Na huyu mwingine of course amekuja kuandika kitu hicho hicho, ameandika, "He did the same thing to Davido's Fall remix with Cardi B. He did that ish." Unaona, kwa maana kwamba alifanya kitu kile kile kwenye remix ya Davido na Cardi B. Haya, mwingine akaandika, "Let this be a lesson to you to never be involved with anyone that is signed to Atlantic Records. They are always trying to start drama between the artist and the other artist that are not signed to them. It's not the first time and won't be the last." Kwa maana ya kwamba naona hii iwe ni sababu ya kuacha kujihusisha na wasanii ambao wamekuwa signed kwenye lebo ya Atlantic, kwa sababu mara zote wamekuwa wanapenda kutengeneza hizi drama baina ya wasanii na wasanii wengine ambao wanawashirikisha na hawajawa signed ama hawajasajiliwa na hizi lebo, kwa sababu unafahamu BURNA BOY yuko chini ya Atlantic Records. So ni comments nyingi sana ambazo zipo kwenye post hii ya SHO MADJOZI. Wapo ambao wanamshambulia na asilimia kubwa ya watu ambao wanamshambulia hapa ni wa Nigeria, lakini kuna wa South Africa vile vile ambao wanamuunga mkono SHO MADJOZI kwa hiki ambacho anakiandika kumwattack BURNA BOY. Kwa mfano huyu ameandika, "Those Nigerians who are defending BURNA BOY," akaandika na kilugha hapa, sijui amemaanisha nini. Anyways, mwingine akaandika, "BURNA BOY is better than all South African artists." So huyu ni wa Nigeria. Huyu mwingine anaitwa Majola, yeye ameandika, "Take his explanation and let it go. Don't shout, it will make you look desperate." Unaona, so anamwambia tu SHO MADJOZI ama anamshauri SHO MADJOZI kwamba chukua tu maelezo yake na achana naye huyo, kwa sababu ukaendelea kupigizana naye kelele itaonekana kama una uchu sana. Lakini hatutakiwi kusahau kile ambacho kilitokea kati ya BURNA BOY na AKA. Nadhani ugomvi ule umepelekea sasa hivi wasanii wengi wa South Africa wasimuhofie ama wasione haya kumchana BURNA BOY hadharani kabisa, kwa sababu unakumbuka BURNA BOY na AKA walitupiana matusi, wakafika kwenye stage ya kutishiana. BURNA BOY anamwambia AKA kwamba isitokee siku mimi na wewe tukakutana man to man, nitakufanya kitu mbaya sana. So it's either uwe na walinzi, vinginevyo utakiona cha moto. Na AKA naye akawa anamwambia BURNA BOY kwamba Isitokee siku ukaja kukanyaga South Africa. So inaonekana lile bifu ambalo lilikuwepo ama lipo kati ya BURNA BOY na AKA linaendelea kusambaa vile vile na kufanya BURNA BOY azidi kutengeneza uadui na wasanii wengine wa South Africa. Anyway, una mtazamo gani? Niambie kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.